For the public consumption. Gin Man is here.
Hii leo imetoka album mpya Set It Off ya rapper Offset, ikiwa ni album yake ya pili kwenye maisha yake ya kimuziki, album ambayo ina tracks 21. Album hii imewajumuisha wasanii mbalimbali kama Travis Scott, Don Toliver, Future, Cardi B mkewe, lakini pia Latto, Young Thug pamoja na Cross. Sasa kwenye single ambayo amemshirikisha mkewe Cardi B itwayo Freaky imeweza kuwa gumzo upande wa Twitter, hasa mashabiki kumsanukia Cardi B ya kuwa ameiga flow ya wimbo ambao Nicki Minaj alishirikishwa mwaka 2020, single itwayo Trolls alioshirikishwa na Tekashi 6 and 9. Single hiyo ilitoka mwaka 2020 na kufanya vizuri sana, hasa kutop up kwenye chati ya Billboard Hot 100. So baada ya miaka mitatu Cardi B ameiga flow na baadhi ya lines za single hiyo ambayo Nicki Minaj alihusu kwa kushirikishwa na Tekashi na kuitumia kwenye Freaky single ambayo ameshirikishwa na mumewe Offset. Wengi hasa mashabiki wa Nicki Minaj wameweza kumponda pakubwa sana Cardi B, wakimuita ni mvivu na wengine wakisema kwamba ni mwizi kwa kutumia ubunifu wa mtu ambaye alifanya hivyo kwa miaka mitatu iliyopita, akili na uwezo, na yeye kuja kutumia kwenye kazi yake hii mpya ya sasa. Sasa baada ya tagging kuwa kubwa sana, Cardi B kupitia kwenye Insta story akaamua kuweka kipande cha zile lines ambazo ana speak kwenye single hii ya Freaky ya Offset, na ukisikiliza vizuri sasa unagundua kabisa flows ambazo Nicki Minaj amezitumia kwenye kazi ya Trolls ndizo hizi hizi ambazo Cardi B ameweza kupita, lakini baada ya kukiacha hicho kipande mwisho tu akawatusi haters na kusema kwamba fungeni midomo kwa kutumia neno kali. Siwezi kukuachia sauti juu ya kile ambacho Nicki Minaj alikifanya kwenye Trolls single ya Tekashi, lakini hiki pia ambacho Cardi B amekifanya kwenye single hii ya Freaky on Set It Off album ya Offset. But it's your time now kwa shabiki wa muziki wa rap kuzisikiza kazi hizi na kuweza kugundua hiki ambacho mashabiki wameweza kumponda pakubwa Cardi B. Na hii pia upande wa wadau wa muziki wameweza kutafsiri ni kama uchokozi wa Cardi B kwenda kwa Nicki Minaj ambaye kupitia tuzo za MTV VMA hivi karibuni tu kwenye moja ya set ambayo Nicki alikuwa akispeed bars akaanza kuponda female rappers ambao wamekuwa wakimuiga upande wa styles na hata ukubwa ama uqueen kwenye game ya rap kama female rapper toka state. Ni muda wako kuzipitia kazi hizo, Freaky single ya Offset na Cardi B, lakini pia Trolls single ya Tekashi na Nicki Minaj. Hii hapa ni SnS Management.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.